Praise the Lord. Tumetangulia asubuhi kwa kusema ni leo ni Palm Sunday. Na ni mambo mengi ambayo tunastahili kujua. Sasa si movement iishe. Si kumekuwa na grace period kubwa. Sasa tuache sarakasi. Amen. Kwa sababu niko na nini mask nyingi sana, naweza tumia hii, naweza tumia hii, naweza tumia hii. Mimi ni yule yule amesema grace na ni yule yule amesema imeisha. Na ikiisha imeisha. Praise the Lord. Ndio tuweze kwenda pamoja. Amen. Tumetangulia kwa kusema ya kwamba leo is a day ambayo Yesu Kristo anaingia Jerusalem. Na leo ndio wanafunzi wanamuuliza tutaketi kwa Passover wapi? Amen. Tutakula Passover wapi? Because Yesu wakati ilikaribia kwenda Passover, kwa sababu ilikuwa ni sherehe ya kila mwaka ya Kiyahudi. Are we together there? Passover ilikuwa ni sherehe ya kila mwaka ya Kiyahudi na ilianza the last night wakati walipokuwa wakitoka Misri. Sipo ilianza. And so Mungu akasema mtakuwa mkifanya hivyo kila mwaka kusherehekea hii siku. Ndio ikaitwa the Passover. And I know hatuwezi sahau tukichorewa na mtumishi wa Mungu hivi. Si ndio? Mnakumbuka? Hiyo ndio Passover. Amen. Kwa hivyo Yesu kama Myahudi, Yesu yeye amezaliwa akiwa Myahudi. Kwa hivyo lazima angefanya kama vile Wayahudi wanafanya. Amen. Na ndio sababu alipozaliwa baada ya siku 12 akafanyaje? Akapelekwa wapi? Asante. Akafanyaje? Akatahiriwa kama tradition ya the Jewish rites. Akafanyiwa vile Jewish wanafanya. Na alipotimia pia miaka pia akapelekwa kwenye hekalu. Wakati muda wake wa kupelekwa kwa hekalu akapelekwa. Kama vile tulipeleka Hazel. Si tulimpeleka mwaka. Appreciate. Amen. Hiyo. Sasa naye wakati Yesu ilipokaribia Passover ya huo mwaka, Yesu alianza safari yake mbali. Ni kama Passover inafanywa Nairobi. Na tunajua ni ya next month ama next miezi miwili ambayo ime. Sasa akaanza mambo yake hapa Mazeras. Akafanya mambo yake Mazeras. Akaenda Mariakani akafanya mambo yake. Hivyo hivyo kila mji na anaelekea wapi? Amen. And that is why the DM akapreach kuhusu the song of ascent. The song of ascent ni zile nyimbo Wayahudi walikuwa wanaimba wakipanda kwenda Yerusalemu. The song of to ascend, to kupanda. Zile nyimbo ambazo walikuwa wanaimba wakipanda kwenda Yerusalemu. And that is the spirit ambayo alikuwa anahubiri kuhusu kwenda katika nyumba ya Baba. Wakati unaenda katika nyumba ya Baba unaenda in high spirit. Kuna kitu naenda kupata. Kuna kitu ninaenda. Amen. Kwa sababu wakati walikuwa naenda Passover, walikuwa huko ndiko huku wako na hekalu zao. Lakini hekalu kubwa iko Jerusalem. Na lazima kila mwaka wakutane wapi? Jerusalem. Amen. Kwa sherehe kubwa. So Yesu akawa amepanda.
Na akiwa amekaribia sasa, amekaribia Yerusalemu, hapo ndipo tunapata hadithi ya nani? Akafufua nani? Akafufua Lazaro. Praise the Lord. Yaani amepita sasa, ako junction ya Machakos pale pale kwa kina Mzee James area hizo, anapanda panda huko. Sasa area hizo ndizo akasikia your friend is no is sick. Is ako mgonjwa. Rafiki yako ambao unampenda sana ako mgonjwa. Na pale mahali alikuwa anapapenda sana kwenda kupumzika mahali pale. Praise the Lord. Kwa sababu refreshment. I've said ni refreshment. Refreshment ukioga si lazima uwekewe chakula vizuri. Refreshment haimaanishi ati soda tu. Hapana, refreshment uoge, upumzike, ukule vizuri, ulale vizuri. Hiyo ndio refreshment. Alikuwa anaenda pale kwa refreshment. Praise the Lord. Hiyo ni mahali alikuwa anapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pia kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mary. Si kulikuwa na Mary mahali pale? Yes, kulikuwa na Mary mahali pale. Na mnaona mnaangalia na Mary, mnaangalia, yes, there was Mary ambaye, sikiza, kuna Mary ambaye wacha tuite mzee Joke Mary. Sawa, Mary, sawa. Mary, sikiza, ambapo pastor anapenda kwenda kwa Mary kwa sababu Mary alitendewa kupitia kwa pastor. Kwa hivyo Mary anapenda sana kushukuru pastor. That is the relationship. Yaani wewe umetendewa lakini pastor wako hutaki kumuona. Hata huwezi kumhost. Mary alikuwa na host kwa sababu kuna muujiza alitendewa kupitia kwa Yesu. Kwa Yesu. Hiyo ndio sababu mzee Njoki utanikaribisha nikija kwako, unajua kuna mchungaji amekuja. Na kupitia kwa huyu mchungaji nimefika hapo, nimefika kwa sababu ya mchungaji. The Mary of today. Asante mzee wangu. Asante. Tuko pamoja. Kwa hivyo hiyo ni nyumba ambayo alikuwa anaipe. Anasikia hata akiwa pale anasikia ako na amani. Kwa sababu kuna mmoja ambaye alitendewa pale. Na ni wengi ambao walitendewa, si Mary peke yake. Lakini Mary akawa na moyo wa kutambua isipokuwa ni Yesu, singekuwa vile nilivyo. Praise the Lord. Kwa hivyo Yesu akapata habari kwamba rafiki yake Lazaro hayuko, ni mgonjwa. Yesu akadelay, alafu baadaye Lazaro akafanyaje? Akafa. Praise the Lord. Na katika huu msukosuko wote tukumbuke ya kwamba Yesu alikuwa na maadui wengi, na maadui hawa sio ni watu ambao hawatambulikani, watu ambao wanajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui wa Yesu walikuwa ni moja ni Wafarisayo na wa pili ni Wasadusi. Wasadusi. Praise the Lord. Lakini wote Wafarisayo na Wasadusi walikuwa katika chama cha mahekalu zote. Yaani ni kikundi cha wazee. Amen. Ambacho katika hiki kikundi hapa kuna Mfarisayo, kuna Msadusi. Hapo hapo kwa kikundi cha walikuwa wanaitwa Sanhedrin. Kikundi cha wazee, the Council of Elders ya wakati huo ilikuwa inaitwa Sanhedrin. Katika hiki Sanhedrin walikuwa wamechanganyikana the Sadducees na Wafarisayo. Wafarisayo walikuwa tofauti na Wasadusi. One, Wafarisayo tunawaona kama ni watu wabaya sana, lakini kidogo si wabaya sana kwa sababu walikuwa wanaamini sana maandiko, the law, the Torah, sheria ambazo zimeandikwa na zingine ambazo hazijaandikwa. Kuna mambo ambayo hajaandikwa lakini ni sheria. Walikuwa wanaamini hayo mambo. Lakini Wasadusi walikuwa wanaamini ile imeandikwa peke yake, hiyo ingine ambayo haijaandikwa hawaamini.
Alafu Wafarisayo walikuwa wanaamini kufa na kufufuka, resurrection. Ni wabaya si wabaya? Eh? Si wabaya. Asante mtumishi. Si wabaya. Lakini Wasadusi hawakuamini kwamba mtu anaweza kufa na akafufuka na akaishi. Umeelewa? Sasa ni wabaya, ni gani wabaya? Si Wasadusi hata ndio wabaya zaidi. Lakini sasa katika hii kikundi ndio uelewe vizuri. Hapa na sitaki kutumia wazee wangu kwa ubaya. Wasadusi walikuwa wamesoma sana. Akina Mzee Njoki wamesoma sana. Kwa hivyo wao science ati mtu anaweza kufa alafu afufuke na aishi, science haikubali. Walikuwa wamesoma sana Wasadusi. Nataka ndio muelewe, unasikia oh, Wasadusi walikuwa wamesoma sana. Nao Wafarisayo walikuwa wamesoma lakini level fulani, na walikuwa wanakubalika sana na watu wa kawaida, na watu wa kawaida. Praise the Lord. Lakini Wasadukayo kwa sababu ya elimu yao kuna mambo ambayo hawangeamini yanaweza fanyika. Lakini wale Wafarisayo wao walikuwa wanajua kupitia kwa the Old Testament, ndio Torah, kuna mambo ambayo wanajua Mungu anaweza fanya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. So hao ndio na hao watu wote wako katika kikundi cha kuongoza hekalu. Hawa sasa wakishikana kwa pamoja hawangeamini kwamba kuna mfalme ambaye anakuja kuchukua usukani wa mfalme wa Roma, kwa sababu hawa wote walikuwa wanatumikia nani? Mroma. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo huwa tunakosa kuelewa, na ni vizuri tuelewe kwamba wakati huo nchi ya Israeli ilikuwa katika ukoloni wa Mroma. Si Kenya ilikuwa kwa ukoloni wa si British? Si tunajua historia wenye tumesoma hivyo. Kwa hivyo Kenya Queen akiwa England ndiye tulikuwa tuna, ndio unaona wakati Kenya ilipata uhuru, bendera ya Queen ikashuka na bendera ya Kenya ikapaa. Lakini kabla ya uhuru, tupate uhuru, si mlikuweko nyinyi? Mzee Njoki, si ulikuwa? Si ndivyo kuli happen? Hiyo bendera ya Queen ikashukishwa na bendera ya Kenya ikapaa. Kwa hivyo president wetu ako hapa, sisi hatuna mtu mwingine huko nje. Lakini wakati huo president alikuwa wapi? Queen ndiye tulikuwa tunainamia. Amen. Nao wana, asante sana Mzee Njoki. Nao wana Israeli wakati huo walikuwa na inamia mfalme ambaye ako Rome, Italy. Tumeelewa? Kwa hivyo hawa wote ni vibaraka za ni hawa wote ni vibaraka. Vibaraka inamaanishaje? Kiswahili ni shida. Sasa nitasemaje? Sasa nitatumia gani? Na watu tumechanganyikana. Sinatumia ile lugha ambayo mtaelewa nyote, Kiswahili. Sasa nikisema vibaraka ni watu ambao wanatumika. Vibaraka wanatumika. Kama Ruto si yako na vibaraka zake. Wewe ukiona mtu fulani hapa, sasa hivi uone Murkomen hapa, unafikiri mtu umeona nani? Si umeona Ruto? Si ni kibaraka chake? Si ni kibaraka chake? Na siongee, ni kibaraka chake. Mtumishi, msipoelewa mimi nitaichuja mpaka muelewe. Kibaka. Kiswahili sanifu ni kibaraka. Nafikiri kibaka. Lakini pengine Mwenye anatumika na mjue ya mwingine, ukiniona umeona, au ukiona mtu fulani umeona pastor. Hicho ni kibaraka cha pastor, sisemi kwa ubaya. Lakini ukiona huyo mtu ujue huyo ni messenger. Si hata huyu ndugu ni kibaraka chake. Ni lugha, ni neno mnalitumia vibaya. Otherwise he gives me reports as vile ibada imeendelea. Si yeye ni kibaraka changu? Ama ako hapa, anakuja mambo mawili. Kwanza anakuja ibada. Na pili anakuja ndio apate report apelekee pastor. Kwa hivyo niko na representative. Yaani kibaraka inamaanisha representative kwa Kiingereza kizuri. Representative. Let's appreciate Elder Sheikh. This is my representative. Ukimwona jua kibaraka kingine si kile pale kimesimama. Kibaraka kingine si hiki. Hiki ukiona kimesimama hapo kiko na bendera. Kuna bendera iko nyuma yake. Na kinatumika vile hiyo bendera inasema. That's the thing. Na maanisha. Kwa hivyo wale wazee walikuwa wanatumikia nani? Mfalme ambaye hayuko Israeli, kwa sababu Israeli ni mkoloni wa Roma. Kwa hivyo hawa wazee walikuwa ni adui wa Yesu, kwa sababu wao walikuwa wanaelewa Yesu anakuja aketi kwa kiti hicho cha u. Am I talking? Anakuja aketi kwa kiti. Sasa wewe saa hii enda pale Tononoka. Si tuko Tononoka saa hii? We are occupying Tononoka. Na sisi ndiye? Na sisi ndiye Sifuna. Si ndio? Sasa huyu Sifuna, hebu elewa. Hebu elewa. Vibaraka za Ruto hapa Mombasa zinasikiaje? Are you get out tunaelewa? Vibaraka za Ruto hapa Mombasa zinasikiaje kuna Sifuna? Yesu alikuwa kama Sifuna. Unaelewa? Yeye ni, yani wanaona anakuja kuketia kiti cha yule ambaye tunatumiki. Praise the Lord. Ni kama saa hii msikie kuna kamutu kanawania ile kiti. Mtasemaje? Si mtapinga sana? Lazima mtapinga kwa sababu nyinyi ni vibaraka za nani? Za mchungaji. You are my representative. Mkiwa mahali popote hauwezi sikia report ya pastor wako na usikie vizuri. Kwa sababu nyinyi ni vibaraka zangu, representative wangu mahali mko. Bwana Yesu asipewe sifa. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati Yesu alipokuwa pale Bethany kwa kina Lazaro, akafanya muujiza, Lazaro akafufuka. Wacha nikwambie, hata saa hii maspies, ma DCI wamejaa Mombasa. Yale yote ambayo yanafanyika Tononoka, Ruto anayajua hivi. Kwa hivyo katika kufufuka kwa Lazaro kulikuwa na spies pale, na wakapeleka ripoti haraka sana, the miracle he has done. Why? Sijui kama mnaelewa muujiza wa kufufua mtu ulikuwa namna gani? Sasa uhasama ukaanza, yani ulikuweko lakini sasa ukawaka. Ni kweli huyu mtu ile nguvu ako nayo, huyu mtu. Amen. Kwa hivyo Yesu akifika kuingia Yerusalemu this day, Friday, this day Sunday. Amen. Kule Yerusalemu kumewaka hivi. Amen. Ndio wameanza kuchora mpaka nani atafiksiwa wa kikosi hicho cha Yesu. Hicho kikosi cha Sifuna ni nani atamkula? Umeelewa? Ni nani mmoja wa hicho kikosi ambaye atamkula? Na ukawa na mmoja ambaye alitabiri. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo nataka niwaonyeshe, si mambo, si drama hii. Ni kama yale mambo ambayo yanaendelea hata leo. Ndio hayo hayo. Amen. Lakini hawakuelewa huyu si mfalme Katika kiti cha kawaida hizi viti, bali ni mfalme wa ufalme wa mbinguni. Praise the Lord. Na hivyo kukakuwa na msukosuko sana hizi siku za mwisho za Yesu. Praise the Lord. Lakini katika hiyo harakati ya huo msukosuko, Yesu alikuwa ameshika kikosi chake cha wale 12. Amen. Na akawa sasa anawapatia, yani anawapatia ufunuo kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali. Anawaambia siku zangu zimewadia. Praise the Lord. Na hapo ndipo alikuwa kunakuwa na msukosuko. Wanakuwa wanapinga, wengine wanasema no, there is no way unaweza kutuacha. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika huu msukosuko Yesu akaongea, akawaambia, wacha mioyo yenu isisumbuke wala isifadhaike. Mioyo yenu isisumbuke wala isifadhaike. Ni kwa sababu let not your heart be troubled. Amen. Let not your heart be troubled. Na akawaambia, kama mnaamini Mungu niaminini hata mimi. Kama mnamwamini Mungu niaminini hata mimi. Na katika nyumba ya baba yangu kuna makao mengi ambayo mimi ninaenda ili niwatayarishie, ili wakati yatakapokuwa tayari nanyi mtakuja mpate nafasi. He is encouraging them. Praise the Lord. Amen. Akaenda akainsist kwa this guy ambaye hakuwa anaamini, Tomaso. Akamwambia Tomaso, ninajua wewe ni wa moyo mwepesi. Ayo Thomas hata hajakataa resurrection. Amen. Ninajua wewe ni wa moyo mwepesi, lakini amini amini ya kwamba haya mambo yatatendeka. Akarudi kwa Filipo. Filipo ambaye niliwahubiria Jumapili. Praise the Lord. Ambaye Filipo ni yule yule ambaye aliambiwa nilikuona ukiwa siku sita. Ama usiwe muoga. Uko na mic hapo unaweza shout. Ukiwa mahali kwa kivuli kwa chini ya mtu umekaa. Nilikuona hata kabla hujafika hapa nilikuona. Na akashtuka, unashtuka kwa sababu nilikuona hata ukiwa chini ya mti. Kwa sababu the first miracle wakati uliingia kwa huduma. Praise the Lord. Amen. My mother wakati aliingia kwa huduma aliambia, tukienda nyumbani akarudi. Udoko. Kuna mtu nimeongelesha. Nimesema my mother. Ama sasa mamangu alipoingia kwa huduma pale kwa mzee Mwangi. Kwa nini mnashangaa? Mnaona kama sina mama? Si amekuja mpaka Eliezer? Kwani mnangalia? Si Madam Mary alikuja ama hakuja? Si alikuja? Kwani Madam Mary alikuwa tu wakati? Mama Sara alikuweko. Moko alikuweko. Kwa zamani, ni la zamani. Kajua kale kamerukwa na maji. Akaende. Nani mwingine? Alikuja baadaye. Ni kitambo. Sasa alipokusanya alikuwa AIC, amezaliwa PCEA, alipoolewa akaingia AIC. Sasa roho kwa PCEA, roho kwa AIC. Hiyo ilikuwa huduma yake ya kwanza. Lakini tukienda nyumbani hivi, aliniambia, Niita vile alikuwa ananiita. Wakague. Maundu maria ndaigua no maria njui. Yani akasema yani yale mambo ambayo amesikia kwa huduma ni yale yale ambayo yeye anayajua. Ambaye anajua mimi siyajui. Ati mimi ndiye nimeenda nikaambia huyo ndiye aseme. I don't know kama mnakacha. Unajua anaweza sema pengine mimi ndiye nilitangulia nikamwambia akija umwambie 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 ABCD. No. Anajua hata mimi ya hayo ambaye ameambiwa mimi siyajui kama mtoto wake. Siyajui kwa sababu mengine hata ni ya kwao ambayo hata mimi mwenyewe kama mtoto wake siyajui. Lakini akaniambia, hey, hau hena uhoro. Saa hiyo hajui anything. Mimi nimepeleka kwa mtumishi wa Mungu mahali huwa naye naendanga. Mimi nikampeleka na yeye kunywa ukunywe sio ni evangelism. Kwani unafikiri evangelism ni nini ati ufanye ana big miracle? Si peleka huyo mwingine ambaye hajui, mpeleke. Yes, that is evangelism. Praise the Lord. Kama evangelism ni kama wale watu walikuwa kwa gate ambao walikuwa the lame, wale walikuwa kwa gate wakiwa na njaa. Unawakumbuka? Eh? Wale walikuwa wakiwa na njaa pale kwa gate wakasema kule ndani tukienda. Mnawakumbuka? Hao watu walipoenda kule sauti zao zikawa wale wakatoro, jeshi la Suriata likatoro, wakakuta masufuria manini olo hilo eh? Kwa vitu mazuri, chakula kizuri cha wanajeshi. Wanajeshi hawakuli takataka. By the way, kama kuna watu ambao kwa budget wanapatiwa pesa nyingi ni kwa hivyo security inakuwa ya maana. Security lazima uipatie pesa nyingi. Amen. Na ndio mtuangalie vizuri, sisi ni security yenu, sisi wazee kwa nyumba zenu. Patia budget kubwa kwa Ministry of Defense. Sisi tunakuja tukiwa na njaa, sisi tunatembea tukiwa uchi. Tuvisheni security. Umewahi kuona askari amerarukiwa? Anavishwa nguo mpya. Ikiisha hiyo anapatiwa, anaenda kwa ofisi anapatiwa ingine mpya. Ministry of Security. Wanakula vizuri. Ama hamjui hivyo? Mnajua? Very few hawajui. Ukienda kwenda kukula vizuri, njoo nikupeleke. Mimi I have friends hapa, nikupeleke hapa bara Nyayo. Nikuingize kwa mess. Officers mess. Utakula bure. Na ni kile utataka mnofu. Wao ukitaka mnofu, utakula mnofu. Ukisha kupeleke officers mess, utakula bure. Ni kile kitu nataka. Uone vile wanakula. Uone vile wanakula. Yaani kuna rafiki yangu mmoja alikufa juzi. You know it. Tulisoma na yeye KCC, amekufa juzi. Lakini kumebaki mwingine anaitwa Maina. Ni ofisa pale. Tulisoma na yeye. So, Ministry of Defense inapeleka pesa nyingi. Pesa nyingi kwa sababu ya security. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sasa Yesu akawa na upinzani sasa siku zake za mwisho za kutoka pale junction ya Machakos kwenda Nairobi. Kwenda Nairobi. Amekaribia sana. Sasa hata na siku za Passover zimekaribia. Ndiposa hawa wanafunzi wanamwambia it is 2 days now. Ndio tu Passover ifike. Tutakula wapi? Ndio akawaelekeza akawaambia nendeni kwa njia pa crossroad, njia pana. Na ndio sababu Katoliki wanaenda kwa njia pa. Unaona ama mliendaga wapi? Mimi nilionaga pale kwa reli kila kwa reli najua ni Makedo. Papo kwetu kwa reli, si ni crossroad? Wanakuja hapo Katoliki yote crossroad, kwa sababu waliwaambia waende mfungue, na mwenyewe akiwauliza mwambie Sababu Yesu anaambia Filipo, wewe unaamini kwa sababu ya nimekuona kabla hujafika hapa. Utaona mengi tukienda na wewe. Ndio nikasema huduma ya kwanza. Yeye huduma ya kwanza ya Filipo ni hiyo. Si ni huduma? Amehudumiwa na Yesu akaambiwa nilikuona hata kabla hujafika hapa. Mimi nilikuwa nakuona ukija ukiwa hapa pale. Na kweli Filipo akajua, hey, pale nilikuwa peke yangu. Hey, huyu mtu aliniona vipi? Si akaamini? Amen. Ndio akaambiwa unashangaa kwa sababu ya hiyo utakutana na mimi. Sasa ninaongea after 3.5 years kutoka siku hiyo. Amekutana na mangapi? Mengi. Praise the Lord. Na ndiposa Yesu sasa wakati anasema kwa nyumba yangu kuna makao mengi, anaambia Filipo, anamkumbusha mpaka safari ambayo tumetembea na wewe. Na bado Filipo unaamini? Na mimi naona kuna Filipo wengi pia hapa. Hata sasa. Si wako? Na sasa ukiwa uko hapa na bado huamini, si ni shida sana? Bado huduma Philip ako na 3.5 years. Na ya kwanza unasikia vile aliambiwa wakati ulikuwa unaketi kwa. Na ameona nyingi sana. Mpaka ya kufufuka kwa Lazaro alikuwepo. Na bado hao watu nafikiri hata sisi tuko afadhali sometimes. Hao watu walikaa na Yesu 3.5 years, I'm telling you my people. Na bado walikuwa na pana, hawajapata ufunuo wa huyu kweli huyu ni nani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sifa. Na haya mambo yote ninayaongea kwa sababu yote yanaelekea the way to the cross, njia ya msalaba. Yote yanaelekea hiyo safari yote. Yesu anajua. Yesu ndani yake yeye anajua ninaenda na sirudi. Ninaenda na sirudi. Nimetoka Mombasa ninaenda Nairobi na ninajua mahali nikipita huko sitarudi. Hiyo yote imepita. Naenda kusulubiwa. Naenda kusulubiwa. Anajua. Lakini anajaribu, that's a fake one. That's fake. Yesu hangeitwa Charles. Lakini ni sisi hatukupata ufunuo. Yeye anajua mimi na siru. Hapo sawa. Hapo sawa mtumishi. Anakuwa anajua, na mimi nikakwambia huyu mtu wakati atajiona kibarani. Did I tell you? Wakati atajiona kibarani. Mtumishi anakumbuka, nimwambie. Na ni days before mbali. Nikamwambia mtumishi, huyu mtu wakati atajiona kibarani hatarudi. Lakini sikuwa namaanisha anaenda nilikuwa naona hata tamani kuja Mombasa te. Hata tamani. Amen. Kwa sababu hapa anasikia roho anamhukumu. Si kwa sababu nyingine, hapa roho anamhukumu. Akirudi wakati anaingia tu kibarani kuingia Mombasa, yale yote alikuwa anafanya huko yanaanza sasa kumhukumu. I don't know kama mnaelewa. Kule anakuwa anafanya dhambi, si ndio? Lakini sasa akiingia huku, ndio inamkujia. Sasa inamhukumu. Inamhukumu. Sasa ile ruhusa ambayo alipatiwa long prolonged, hiyo akachukua prolonged, ili ndio ilimhukumu kabisa. Ndio nikasema akitoka hapa ni kama kwa jela. Akitoka ajione ametoka hapa, hata tamani kutoka kurudi hapo. Kwa sababu Roho wa Mungu anampeleka, anamwambia tuambie, tueleze, tufanye nini? Sema, ndio. Unaona inamhukumu. Hiyo yake ilikuwa hivyo. Mtumishi umeelewa? Yake ilikuwa hivyo. Praise the Lord. Lakini hii ya Yesu similar, okay. Yesu alikuwa anajua sitarudi. Na anajaribu kuwaendea wanafunzi wake. Sasa akajaribu sasa aliwaongelesha kama unajua kuna mahali inafika Familia yako sasa unaiongelesha kama watoto. Kama watoto. Unaacha kuwaweka level ya watu wazima, akawaweka watoto, akawaambia lakini ninaenda, lakini msiwe na shida, msifadhaike, kwa sababu niendako kule ambapo ninaenda kuwatengenezea makao mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati tunapoingia katika hii season ya the way to the cross, njia ya msalaba, mambo ni mengi ambayo tunaweza ongea. Praise the Lord. Mambo ni mengi ambayo tunaweza hubiri. Praise the Lord. Ambayo yote yanaelekea katika njia ya msalaba. Praise the Lord. Lakini mambo mengine ni hadithi tu, mengine ni hadithi tu. Praise the Lord. Mengine tu ni hadithi, hadithi, hadithi. Lakini jambo hili la msalaba, hata wakati Wanaisraeli walipokuwa jangwani, hili jambo lilikuwepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaisraeli Yesu na Mungu akawaokoa kutoka kwa minyororo, kutoka kwa ukoloni, kutoka kwa mateso ya Farao. Praise the Lord. Wakaingia katika jangwa, the desert, mahali ambapo hakuna chakula, mahali ambapo condition, yani hewa, the climate ya jangwa iko vipi? Desert ni mahali ambapo kama si mawe iko, basi ni mchanga ambao moto. Amen. Mahali ambapo yani it's not conducive kwa watu kuishi. Praise the Lord. Huko ndiko wameingia. Amen. Na ikafika mahali chakula ni shida. Ikafika mahali maji ni shida. Amen. Na wakateta sana. Na wakauliza Musa, we wish haugetumwa, tubaki huko huko. Amen. Naye Mungu akakasirika. Mungu alipokasirika aliwaletea tung'auro. Tung'auro, mnajua tung'auro? Scorpions. Tung'auro. Unajua kangauro kanakaa katapira. Scorpion. Unajua katapira? Tractor yenye inaitwa katapira. Inatembeaga hivi hivi. Hiyo. Baada ya kuwaletea scorpion, akaleta sasa nyoka. Si ndio? Akawaletea nyoka nyekundu. Is a desert. Ikikuuma, you are dead. Ikikuuma, hauishi. Ikikuuma, wakafa. Wakafa mpaka wakakimbia kwa Musa. Sasa tumepitia majuto. Watoto wako sita wameenda, watoto wako wanne wameenda, watoto wako hivyo. Wote wakakimbia kwa Musa. Wakakimbia kwa Musa, wakaambia Musa, tumekubali, tumenungunika kwa sababu ya Mungu, na tunakuomba uingilie kati as an intercessor ambaye ulitumwa na Mungu ili ule uje utuokoe. Tunakuomba nena sasa na Mungu. Wakaanza kutambua Musa. Praise the Lord. Musa naye kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Amen. Watoto wakiwa wajeuri ni wako. Watoto wakiwa wazuri, ama tunasema watoto wakiwa wazuri ni wa baba. Watoto wakiwa wabaya, kama mtoto wao kama mama yake. Nisiende huko. Mungu nisaidie nisiende huko. Lakini it's bad. Si ndio? Watoto ni wazuri kila wakati, ni wetu sote. Tuwashikanie, tuwalee wawe wazuri. Lakini kuna hiyo kasumba African way. Watoto wakiwa wazuri, kijana wangu huyu. Lakini akilala ni mtoto wa mama. Naona moro kule huko mama. Na hiyo si wangu.
Wako ni wa mama huyu. Lakini akija akae hapa akuguzanga hivi, ona kimwana yako. Si kweli? Wakati mtoto wako mzuri tunakuanga East African way. Bwana Yesu asifiwe sana. Kevin. Hai. Mtoto wa baba huyo. Mtoto mzuri, kijana mzuri, si ndio? Amen. Appreciate Kevin. I'm happy of you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Musa walipomulilia, si ni watoto wake? Oh, wametambua. Basi. Akaenda kwa magoti akaomba Mungu. Praise the Lord. Naye Mungu akanena na yeye. Soma kitabu cha Numbers chapter 21 verse 8 and 9. Numbers.
Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ningĩ marwara marĩ kũu werũ-inĩ, Ngai amaheire nyoka yarĩ ya gĩcango, ũrĩa wacũthagĩrĩria gĩcango kĩu, arĩ mũrwaru no kũhona ahonaga. Ningĩ marwara marĩ kũu werũ-inĩ, Ngai amaheire nyoka yarĩ ya gĩcango, ũrĩa wacũthagĩrĩria gĩcango kĩu, arĩ mũrwaru no kũhona ahonaga. Nĩ rwĩmbo.
Amen. Amen. Numbers 21 verse 8 and 9.
Tunasoma katika kitabu cha Hesabu 21 mstari ni wa 8 na 9. Unatuambia hivi: Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti. Yeyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama na akaishi tena. 9. Kwa hiyo Mose tasoma Hesabu 21 mlango ni wa 8 na 9. Inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti. Yeyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama na akaishi tena. 9. Kwa hiyo Mose akatengeneza nyoka wa shaba na kumweka juu ya mti. Kisha wakati mtu yeyote aliumwa na nyoka, naye akamtazama yule nyoka wa shaba, aliishi. Mbarikiwe.
Asante, thank you. Let's appreciate the word of God. Let's appreciate the good reading. Na tuombe. Asante Mungu wetu, asante kwa sababu ya wema wako. Asante Bwana kwa sababu ya neema ambayo umetujalia jioni ya leo Bwana, tukaweze kurudisha mawazo yetu kwa ajili ya matendo yako uliyotenda kwa ajili ya wokovu wetu. Ewe Mungu wangu, tunapoenda Bwana kuadhimisha kusulubiwa kwa Yesu Kristo msalabani na ushindi aliyopata, Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno ambalo liko mbele zetu. Tunaomba neno hili Bwana likaweze kutuongoza, likaweze kutenda katika maisha yetu, likaleta ufunuo mpya na kutuelekeza katika wokovu wetu. Ewe Mungu wangu, ninaomba kupitia kwa Roho Mtakatifu ukaweze Baba kufungua mioyo yetu Kaweza Baba kuondoa giza maishani mwetu, maisha yetu ya kiroho Bwana yakaweze kupata mwangaza mpya katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu nasema kwamba neno lako ndilo taa na ndilo chumvi ya dunia. Ewe Mfalme, wacha likaweze kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru, tunakuabudu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia tumeweza kuamini.
Amen.
Praise the Lord. Amen. Nimewaleta sana na ninawaelekeza kwa msalaba. Praise the Lord. Ninawaelekeza kwa msalaba kwa sababu nimewaambia kuna mambo mengi ambayo tunaweza hubiri, lakini haya mambo yote yanalenga the cross, msalaba wa Yesu Kristo. Praise the Lord. Na nimewaregesha katika jangwa ambalo Wanaisraeli walipitia mambo ambayo yalikuwa ni magumu sana. Kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu kwao ni kwa sababu walizoea kula na kushiba. Praise the Lord. Hata kama wanateswa, lakini walizoea kushiba na ku. Amen. Praise the Lord. And kuna watu ambao tumefika kiwango hicho. As long as I've eaten, hata kama ninabeba mawe kwa kware na jioni nipate sima na mboga nyingi, then life continues. But that's not life. Amen. Si ni kweli? Yaani kuna mahali inafika, as long as ninapata chakula haina shida. As long as naenda kibarua, ninabeba mawe, ninafanya nini, lakini baadaye ninapata chakula, inakuwa ni sawa. Hiyo ni maisha ya slave. Na haya ndio maisha ambayo Wanaisraeli walikuwa nayo. Katika chakula kilikuwa kingi, lakini mateso ya kazi ambayo walikuwa wanafanya is not equivalent na chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa wamefika kwenye jangwa ambao kuna neema nyingi, lakini chakula hakuna, chakula cha kimwili hakuna, lakini the grace is with them. Praise the Lord. Na ndiposa ikafika mahali pa kunung'unika. Lakini baada ya Mungu kuwatumia hawa nyoka, familia zao zikamalizwa. Wale ambao unawapenda sana, kwa sababu Mungu akitaka umrudie, guza mmoja wa ule ambao unampenda. Amen. Mtoto wako, mmoja wa familia yako. Praise the Lord.
Amen.
Hapo ndipo unaanza kujiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo Mungu akawatumia nyoka. Definitely, okay? Ikikuuma hakuna dawa. Hauishi, haikuwa na dawa. Amen. Kwa hivyo Musa alipoomba ndio Mungu akaongea maneno haya ambayo tumesomewa kwamba sasa ewe Musa, enda tengeneza nyoka wa shaba. Shaba is what in English? Ati gold. Of bronze. Shaba. Amen. Na shaba, ukienda katika kitabu cha Daniel, kitabu Daniel is a book of judgment. Na shaba ni ishara ya judgment. Amen. Na ndiposa Mungu akamwambia tengeneza, hakusema wa dhahabu, hakusema wa silver, alisema wa shaba, because shaba ina represent judgment. Praise the Lord. Akaambiwa atengeneze, alafu afanyeje? Amweke juu ya mti mahali kwa mlingoti. Mlingoti ni Kiswahili. Mlingoti. Yaani pahali juu kwamba kila mtu ataiona. Praise the Lord. Na unapoumwa na hiyo nyoka, tazama wapi? Tazama huyo nyoka wa shaba na utapata uponyaji. Na watapata uponyaji. Wanaisraeli wakawa wanafanya hivyo. Ukiumwa unaangalia pale, unaishi. Wakaishi. Praise the Lord. Na wakapata tiba. Bwana Yesu apewe sifa. Na hilo jambo ni watu wako wa toriagedi. People on the Wageni ndio wasafiri. Si wageni ni wasafiri. Sasa wasafiri huwa hawana mambo mengi. Mkitoka Mtito mkifresh, mkirefresh pale Mtito, Mtito mmewasha. Mnaendelea na safari. Mambo ya Mtito tutakutana na Mtito siku nyingine. Mnaendelea. Sasa wageni hawana hiyo mambo. Ni mambo ya sitima imekuja. Hiyo mambo wamesahau. Wamesahau. Praise the Lord. Na hilo jambo hata halijapatiwa nafasi kubwa katika maandiko. Amen. Lakini kuna wakati ambao kulikuja huyu mtu wa Mungu, mtu ambaye alikuwa ni a very senior person, alikuwa anaitwa Nicodemus. Akaja kwa Yesu na usiku. Amen. Nicodemus wakati alikuja kwa Yesu na usiku, haleluya. Akaambiwa not until uweze kuzaliwa mara ya pili ndio uweze kufanya nini? Kuona ufalme wa Mungu. Let's read John chapter 3. John chapter 3. Nafikiri ndio inaongea kuhusu Nicodemus. Yohana Mtakatifu mlango wa pili, na inaelekea. Wacha tusome tu mistari miwili, 14 and 15. 14 and 15. John chapter 3 verse 14 and 15. Na ukienda nyumbani soma hiyo hadithi ya Nicodemus vizuri. Are we there?
Tunasoma Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 14 na 15. Unasema hivi: kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu. 15, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Amen.
Barikiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu, this man Nicodemus, si ati alikuwa amechaguliwa kuwa akiwa a fool. Was not a fool. Si mtu msomi, si mtu anaelewa, ni mtu amesoma, anaelewa, anaufahamu. So even Yesu kumconvince, he had to use a lot of theology. Kumconvince kwamba mtu azaliwe mara ya pili, how? Nirudi kwa tumbo ya mamangu nizaliwe. He had to convince him. Praise the Lord. Na ndiposa akampeleka pole pole. Pole pole akamleta kuhusu mwana wa Adamu. Akamwambia hakuna mwingine aliyetoka juu isipokuwa ni mmoja. Praise the Lord. Akamuelekeza, akamwambia kama vile miaka iliyopita wana Israeli wakawa katika hatari ya kumalizwa na nyoka, hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata wakati wa sasa. Kizazi ambacho kiko ni kizazi ambacho kiko na laana ya dhambi, na nyoka alikuwa anawakilisha dhambi katika jangwa, dhambi katika maisha ya Wanaisraeli. Praise the Lord. Nyoka aliashiria kwamba dhambi inaleta kifo. Ukiishi kwa dhambi itakuletea maafa. Ukiishi kwenye dhambi hakuna dawa nyingine. Amen. Magonjwa yote yanaweza kupata tiba, lakini kuna ugonjwa ambao hauna tiba isipokuwa moja, dhambi. Nyoka akikuuma hivi hakuna kupona, hakuna uponyaji. Lakini Musa alipoingilia akaomba Mungu, Mungu akamwelekeza, Ukitumia shaba. Praise the Lord. Weka juu ya mlingoti. Wakati mmoja wana Israeli, wakati yako na dhambi, anapoangalia huo msalaba, dhambi inaondoka, anapata uponyaji katika maisha yake. Amen. Dhambi haina tiba. Tiba ni angalia msalaba, patiana maisha yako pale, tazama tu msalaba, believe in the cross. Amen. Hebu imagine, hakuna mahali waliambiwa na kabla hawajaangalia msalaba, aangaliwe ni nyoka wa aina gani. Si mnaenda kuangalia nyoka ni yupi aliuma, si ndio? Nyoka jawa nyoka ni kwanza first. Nyoka ni yupi? Cross examination. Aiangaliwe ni dhambi ya aina gani? Hakuko na hiyo ati aanze na aanze sasa kujirudia, aanze. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una ujauzito wa dhambi, haina mambo ya kwenda maternity kwanza ningojee, angalau atutufanye nini, atutufanye nini. Dawa ya dhambi ni angalia msalaba upone. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea na watu ambao wako na uraibu, sababu tuko na uraibu, mambo ambayo tunasema hii mimi nitawacha pole pole. Hakuna pole pole. Dawa ni kuangalia msalaba. Wanaisraeli hawakuambiwa, anaweza angalia ya kwanza, ageuke kidogo, angalie kidogo, alafu angalie, tazama the moment una angalia huo nyoka unapata uponyaji. Praise the Lord. Hakuna njia za mkato. Bwana Yesu apewe sifa. Nao wokovu, dhambi, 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 dhambi haina wacha pole pole. Ati hili jambo utaliondokea pole pole. Pole pole. Ili itakuja utasikia tu imekutoka. Amen. Haina hiyo. Dhambi haina hiyo. Dhambi haina. Ninajitayarisha. Sasa nimeanza kujitayarisha. Kesho nitaokoka. Hii Jumapili lazima nitaenda pale. Haina. Haleluya. Haina. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi iko hivi. Ni leo ninasikia nina ujauzito huo, imenifika mwisho, nimeamua. Naangalia msalaba. Sasa baadaye ndio uko mbele mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio hutasikia nikija ukiokoka, hakuna mahali nitarudi nyuma kukuuliza ilikuwa inakupelekaje? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa hapana. Sitafanya cross examination ya wewe ulikuwa umeenda. Wewe ndio utaanza, Mzee Njoki ndio utaanza kuja hapa kusema nilienda mpaka Tanzania. Mimi sijakuuliza jamani. Lakini ushuhuda wa moyo wako, kwa sababu unataka vile Yesu ajulikane vile anatenda, ndio utaanza sasa kuja kushuhudia. Praise the Lord. Lakini huwezi kwanza kabla hujaokoka uanze kutuambia mimi nilikuwa naenda Tanzania. That's nonsense. Amen. Unajua dhambi bali imenipeleka. Na hujaokoka. That's the reverse psychology. Hakuna kitu kama hiyo. Asante mzee. Leo ni wewe. Asante. Leo ninaenda niwapatie vile shetani amenihangaisha. Na sasa nimeamua. Hapana. Siri ya dhambi ni msalaba. Nitaka kupata uponyaji msalaba. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka kusemaje? Hizo njia zote ambazo tunaongea Bethany, Wapi? Wapi? Hiyo hadithi zote zinaelekea wapi? Amen. Zote zinaelekea kwa msalaba. Wokovu, ushindi. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na dawa ya dhambi ni kutazama msalaba. Ni kutazama msalaba. No cross examination. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Najua msalaba ni ishara ya the finished work. Yaani kazi imei. Hiyo ingine ni kazi Yesu alikuwa anafanya, kazi. Kazi ya kuwaleta, kazi. Anawaleta, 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 anawaleta. Lakini the cross is the sign of the finished work of Jesus. Yesu hakuna kazi nyingine alifanya. Kazi alifanya. Kazi alifanya na akamaliza. Na ndiposa neno la mwisho alisema it is finished. Kazi yake ameimaliza hapa duniani. Yesu is not coming. Wewe ngojea Yesu aje afanye nothing else. Hakuna kazi zingine anaongeza. Praise the Lord. Kazi yake alifanya na akatimia. Na akatuachia jukumu sisi tutazame msalaba. Tutazame msalaba. Yote yanakuishia pale. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hii season. Hii season. Hii season. Pengine ulitumia njia ambayo, lakini hii ni neema imekuja. Vile huwa nawaambia, it's a time of season. Every season has its own grace. Yaani kila season iko na grace yake. Hii season is a season ambayo imefunguliwa. Amen. Ya kuleta uzito wote, mizigo yote akubebe. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni amani hauna. This is the season. Kila season ina jambo lake. This is the season. Mletee yote. The finished work. Amen. Utateseka mpaka lini? The cross is there. Patiana hapo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Patiana yote kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipatiana kwenye msalaba, Roho wa Mungu anachukua usukani. Anachukua usukani katika maisha yako. Sasa inakuwa amen. I don't want to tell you this kwa sababu naona kama hamjaelewa. There is no righteousness in sin. Yaani hakuna utakatifu katika dhambi. Amen. Nataka kumaanishaje? Hauwezi kuanza kutakasika ndio mpaka niokoke. That's nonsense. Yaani wokovu ndio unaleta utakatifu. Utakatifu hautakuja ukiona hauko mtakatifu, jua you are not. Amen. Kwani hiyo ndio doctrine yangu. Ndio useme hivyo. Peleka. That is my doctrine. Amen. Kwamba hauwezi kuwa rahisi duniani, hauwezi kuwa mtakatifu kwenye dhambi. Hauwezi kuwa mtakatifu na haujaokoka. Yaani una expect mtu ambaye hajaokoka afanye nini? Ende niwaulize. Mtu mwenye hajaokoka wewe unamtarajia afanye nini? Sinawauliza watu ambao wako hai, ambao mmekunywa uji. Mnatarajia afanye nini? Si afanye dhambi. Mtu hajaokoka unatarajia afanye nini? Sasa akifanya dhambi utashtuka nini? Sasa hakuna kushtuka, si yeye ako huko. Kwa hivyo hawezi kuwa rahisi, hawezi kuwa mtakatifu, ako kwenye maisha mengine. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Until aangalie msalaba aokoke. Sasa maisha yake yaanze kuwa na utakatifu. Na utakatifu hauletwi na mimi, hauletwi na wewe, unaletwa wakati umeangalia msalaba. Roho wa Mungu anachukua usukani. Roho wa Mungu anachukua usukani hapo hapo. Amen.
Ambayo huo uraibu, and I'm talking this with a lot of emphasis. Hiyo kitu siwezi wacha. Hilo jambo siwezi kuliacha. But the moment umeangalia msalaba, Roho wa Mungu anaingia. Sasa niwaongeleshe kama baba akiongelesha watoto. Roho wa Mungu anaingia katikati kwa niaba yako. Sasa sio wewe unawacha, ni Roho wa Mungu anakuwezesha kuacha. Yeye anakutenganisha na huo na hao marafiki, anakutenganisha na huo uraibu, anakuondolea. Roho wa Mungu anakushawishi hiyo sio njia, anakushawishi haya sio maisha, anakushawishi kwamba kuna kifo, anakushawishi kwamba kuna hukumu, anakuwezesha kwenda nyumbani ukiwa mtakatifu. Am I talking? Anakushawishi Roho wa Mungu, sio wewe. Unajua mimi ninaweza wacha, pana, sio wewe. Okoka, Roho wa Mungu achukue usukani. Okoka. Angalia msalaba uone the Holy Spirit taking over. Hizo njia hauwezi kuziacha until kama ninaongelesha watu wako hai. Hizo njia hautaziacha mpaka uokoke. Hizo njia ziwe ni za uganga, ziwe ni za nini, za usherati, ziwe ni za uraibu wa pombe na vinywaji kali kali, zile mnaita makali. Siku hizi mnaziita makali. Amen. Hautaziacha. Ati mimi sahi nimesema ah. Unaona? Amen. Si kwa nguvu zangu, si kwa nguvu zako. Amen. Hizo njia hautapambana nazo kwa uwezo wako, bali utapambana nazo kwa msalaba. Amen. Usihangaike, usijisumbue mwana Israeli. Nyoka akikuuma, wacha mambo mengi. Na mimi nafurahishwa na wana Israeli. Biblia hakuna mahali ilisema walikaidi. Amen. Walipoumwa, mtu akitazama anaishi. Na wakapeleka evangelism. Ona ndirari murume. Ndireka ate. Ndirarora mutharaba. Tini uyu. Tini uyu. Na ninasema hivyo mimi pastor wenu nilikuwa nimeumwa na nyoka. Amen. Na nikaangalia msalaba. Na si ndiye mimi huyu. Waisia bado haja kuniangalia hivyo. Kwa sababu umeangalia mimi nimekanyaga kigege. Si ni kusudi. Si ati mguu umekatalia hapo, ni kusudi. It's the art of preaching. It's an art and a science. Praise the Lord. But let me tell you, wacheni niwaambie, mkitaka wepesi katika maisha yenu, mkitaka wepesi katika everything you are doing, decide today. Ati inaniuma, ninajaribu kujificha. Na imeniuma. Nikorora. Unajua inaumaga kisigino. Nilioka ninasema, si inauma kisigino. Itakusumbua. Itakusumbua mpaka wakati tutaanza kuona, Tutaanza kuona wazee wapya, wazee wanafanya mambo, akina mama ambao wanafanya mambo, vijana ambao wameokoka, watoto ambao, kanisa ambalo kwa sababu nayo dhambi. Huyo shetani huyo anatoroka. Praise the Lord. Kwa sababu hatapata nafasi. Hata kule nafikiri hawa nyoka walienda sababu walikosa kazi. Watakosa kazi. Amen. Kanisa likiwa takatifu, kanisa likiwa takatifu, kanisa likiwa takatifu.
Hata dhambi itaogopa. Amen. Haina nafasi. Hawa wamejua si? Hawa wamejua si. Haitapata nafasi katika kanisa la Bwana. Haitapata nafasi katika mioyo yetu, katika maisha yetu, katika familia zetu. Dhambi haitapata nafasi. Ni kwa sababu kumekuja tiba na tumeigundua na tumejiamulia kwamba tutaangalia msalaba. Salvation comes only by the cross. Praise the Lord. Anybody? Kuna mtu leo? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni niwaambie. Neno la Bwana wakati unasikia ni kama inaingia. Amen. Na unasikia ni kama daktari amekuingiza kwa theater. Kwa sababu kwa theater si lazima upasuliwe. Na kupasuliwa si kuna uchungu. Lakini kwa sababu lazima ameangalia kaona hii jipu hiyo hii haiko hapa juu, lazima ipasuliwe, iingie ndani, Roho wa Mungu aingie ndani, atoe. It is painful. It is even painful kwako kupiga magoti hapa. It is painful. Ukijua nimekaa siku hizo zote nikionekananga nimeokoka. It is the pain, it is the surgery ya neno la Bwana. Sijui kama Wakristo wenzangu mnanielewa. Surgery ni painful. Si painful? Si ni painful? Lakini neno hivyo hivyo linafanya upasuaji. Linakuwa chungu. Kwa sababu Roho wa Mungu ameona na ameingia ndani na ameona kuna dhambi imekithiri mahali hapa. That's why the Holy Spirit anakuja kuingia ndani, kupenya ndani. Praise the Lord. Kuna some medication hata daktari huwa anakuambia, wacha tukupatie madawa kwanza, tuangalie angalie kama itafanya kazi. Tukiona vile dawa zinaendelea, itabidi sasa tufanye upasuaji. Are you relating vile ninasema? Kuna dawa, amen, ambazo unaweza meza zikaondoa hiyo hali, hiyo kitu ikaondoa hiyo hali, ikaondoka kwa mwili. Lakini kuna jambo ambalo unaweza, kuna ugonjwa ambao unaweza kuwa umepita da. Unataka nini? Unataka upasuaji. Amen. Na hii ni season ya upasuaji. Hii season ile grace iko ni kwamba tutaingia theater na tutatoka kama tunarukaruka kama lambs. Eh? Tomodu. Amen. Tushao. Mmewahi kuona Mzee Njoki, umewahi kuona kamori kametoka kunyonya mamake? Vile kanarukana kanafanya hivi. Kama hivi kanarukaruka na kama kana tori, eh? Kana kitoka kunyonya kana eh? Si ndio? Na kamutingoi. Si ndio? Mimi wanaeleza. Jameni. Jameni, mtapotea kwa sababu ya kupenda kwenu. Haki. Lakini si mchungaji. Kai. Mtoke hapa mkirukaruka mnasema kweli upasuaji umefanywa. Sasa hiyo surgery imetoa. Imetoa. Lakini saa hizi mnasikia hata kuimba. Hata kuimba kwa sababu kuna vitu ziko ndani. Zinakutufanya mpaka tuokose kuimba. Yaani haitoki. Yaani amen. Wacha tufanyiwe upasuaji. Surgery. Hii wiki ni ya surgery. Unasikia na Lion Club inasema hii wiki inatembea kwa Mwea. Na watu wote ambao wako na shida ya macho waje, na iko bure. Hata upasuaji ni bure, miwani ni bure, ni bure. Lions Club imekuja Eliezer na inasema ni wokovu, ni wakati wa upasuaji, watu wapasuliwe. Free, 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 free Lions Club, free. Unajua nyinyi kama, wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie. Ni vile Vile let's appreciate mtumishi wa Mungu. Kabla sijawaambia vile nawaambia. Hivyo. Hivyo ni kama githeri haina. Waje iwe twa twa twa. Tumshukuru mtumishi. Hawa wapendwa unawaokoleanga sana. Na wale wa Safaricom wanajua kuokolewa. Okolewa, unawaokoleanga sana. Kwa sababu hakuna, hawajafika magonjwa ambayo inawatuma. Amen. Kuna watu huwa wanakimbizana. Hizo Lions Club umeona watu mmecheka, mimi nasikianga iko iko na sijui hata nini watu wana. Kuna watu wanakimbizana nazo. Wanakimbizana ninasikia sijui kama nitapata nafasi. Sijui kama nitapata haki, nitafikiwa ni kwa sababu nasikia hii macho yangu, nasikia hii hali yangu, nasikia hivyo hivyo hivyo. But you Friday hapa kuingia tu kuketi. Lions Club ya bure ya Friday. Amen. Inatuokolea. Ndio sababu, kwa sababu mtumishi wa Mungu unatuondolea magonjwa. Ndio hawa hawawezi kujua Lions Club ni nini. Ninaongea kuhusu Lions Club hawajui. Mzee Joki. Sifa. Hiyo ndio sasa wewe, mimi ndio namwambia Filipo amekaa miaka 3.5 kwa hawaachani na bado hajaamini. Wewe umeamini. Mungu akubariki. Umeelewa? Praise the Lord. Yaani watu wako na shida lakini hawajui waende wapi. Amen. Hawajui wapeleke hizo shida wapi. Na sisi evangelism ndio sisi. Ile ya nini iliendaje sikumaliza? Ya wale watu walikuwa hapo kwenye kiti. Nilimaliza. Wacha niwamalizie. Nikiondokaga. Sasa nilikuwa naongea kuhusu evangelism. Hawa watu walipokuta chakula, nilienda mambo ya defense ikapotea. Ministry ya defense wanapikiwa machakula wengi. Lakini wale watu pia walipoenda wakakuta chakula kingi, walikula. Amen. Na walipokula wakashiba, wakakumbuka kule nje kuna watu ambao wako na njaa kama sisi. Tunaenda kwa mfalme tumwambie vile kumefanyika, ili chakula ipelekee watu wetu nao wafanye. That is evangelism. Ukijua jambo pelekea wale wengine, si wewe umeshiba na wao washibe kama wewe. Hao watu unaona ni lepers. Lepers ni watu ambao, si ndio? Amen. Wamekuta chakula, wamekula, wameshiba. Na hao unajua ni watu hawawezi kujisaidia, lakini wakakumbuka kuna wengine wako na njaa kama sisi. Wacha tuwapelekee, tupeleke hii habari kwa mfalme ndio ajue kuna chakula cha bure. Na huo wakati ni wakati kulikuwa kumesemekana nini itauzwa pesa ngapi? Shekeli hizo. Ni wakati huo, aenda usome vizuri. Huo ndio wakati ambapo wamekuta chakula wapi? Chakula kwa watu wa jeshi hili la Suriata. Praise the Lord. Kwa hivyo hakuna chakula huko nje isipokuwa hapa ndani. Huko nje hakuna Lions Club kama hii ya Eliezer. Ni hii tu. Na kwa hivyo kwa sababu sisi tumekula tumeshiba, si wacha tupeleke evangelism tuseme kuna. Ithuĩ tu. Sisi tu. Jamani. Amen. Si ni wengi? Wewe umeleta nani? Kabla sijasema umeleta nani, wewe uliletwa na nani? Ulikujaje? Oh, kila mtu alikuwa na njia yake. Mimi usiniulize nilikujaje. Nimesema wewe. Mimi nilikujaje? Hapana, that's another story of another day.
Ni Mungu kukupenda. Anakubariki na anaweka na shake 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 na inaongezewa shake shake shake. Kile ulikuwa unatafuta unakipata na unaongezewa kiki. Iya basi nimewapatia ripoti. Yes. Yes. Amen. Kwa hivyo nimesemaje? Nimemaanishaje? Yule hakushika, acha tu. That's a story for another day. Lakini nimesema kile ulikuwa unatafuta ukakipata na ukaongezea na ukaongezewa. Amen. Si nimesema? Mambo ya Laban wacha. Mambo, si Laban huyu. Kwa Laban. Kwa Laban wachana nako. Kwa Laban. Don't mind about kwa Laban kama kile utachoka nacho kwa Laban. Si Yakobo alitoka na baraka. Kwa Laban anatinda akitajwa ama ni Yakobo ndo anatajwa? Wachana na Laban. Ni Yakobo anatajwa. Yeye ndiye alitoka na kitu kwa Laban. Sasa you don't mind that period. But it is worth it. Sasa ya nini? Wache that story. Tunaokoka. Turudi pale pale. Unataka nihepe hapo? Sijasahau. Hii familia. Sasa ukitenganishwa na hii, unajua ukitenganishwa na hii familia unaweza kwa sababu ya depression unaweza ichukia sana. Ukitoka kwa hii familia unakuwa na depression. Kweli. We nani amewahi kutoka kidogo? Na wale watu waendaga leave kidogo. Si unashikwa na depression? Kweli. Na msitaki mtu anikasirikie kwa sababu si mnakujaga mnanikuta na ninawapokea. Mimi ni mbaya. Si mnakuendaga na mnanikuta hapa hapa. Si ndio? Si ndio? Hata kasirika. Kwa sababu alikuja na akale na tukaomba sana na Laban uje. Na ndio ujue na mind. Kwa hiyo ni muhimu. Amen. Na ukaku? Unasikiaga huko nje kuna kuangaje? Ni wazimu tu, depression. Na kwa sababu ya depression unaanza kuchukia hawa watu ambao wanabarikiwa. Sababu hata hujui utarudi vipi. Lakini neema ni kuu. Neema ya Bwana. Amen. Nani anataka kujaribu? Kutoka kidogo. Neema haifana. Unaweza enda na ukae. Unaweza enda na ukaenda. Ukijaribu kusema ukifika nitafanya si fulani fulani fulani. Hapana, wewe. Amen. Aliona kidogo. Ilikuwaje? That one month mama madhabahu. Tusikie mama madhabahu 1 month depression. Sunday ulikuwa unafanya nini kwanza sasa Sunday? Nataka nisikie mtu sio Sunday utafanyaje? Ni kwa sababu wewe ni mama madhabahu, utadhabahu wapi? Wewe ni mama madhabahu, utadhabahu wapi? Unasikia sasa utadhabahu. Kwa hapo unaanza kuchukua tuchupa ukipeleka hivi. Ukipeleka ukikimu pesa kuona kama ulikuwa kwa ibada. Hiyo unajua ni depression. Inaanzaga hivyo, yani kujioccupy uone kama uko sawa lakini hauko sawa. The thing is you are not okay. Amen.
Mama Sara. Apewa mic ongea.
Tunajaribu kujipatia shughuli nyingi.
Praise the Lord. Asante. Asante Matron, asante Ruth. Na pia Regina. Mungu awabariki sana. Praise the Lord. But I believe it's something you will not wish. Hauwezi kutamani hata siku moja. Even one day. Na sio nzuri. Na najua mambo ni mawili. Kuna mmoja ambaye kwa sababu anapenda Eliezer, anaanza sasa kujipa hizo shughuli za asahau hayuko, sisi Jumapili, asahau tu, amejitia hiyo siku ipi, hiyo siku ipite. Lakini ikikaakaa utaanza chuki. Ni growth. Inaanza chuki. Inaanza kuona kama hao wenye wako huko wako na ubaya na wewe, ama ndio wamefanya uwe, na ni mambo yako tu. Si ni mambo yako ndio yalifanya it is your own. Lakini unaanza chuki. Praise the Lord. Unaanza kuwa na chuki na watu, na hawa sisi ama kanisa linaombeanga kila mmoja adumu kwenye kanisa. Na wakati unapodumu ataleta matunda. Amen. Tukue tuwe familia kubwa zaidi. Praise the Lord. Na wakati mmoja hayuko, we don't feel satisfied. Because the gospel inasema vizuri sana, we care for the one out of the 99. Ile, si ndio? We care for that. Praise the Lord. Na inakuwa ni wewe ndio ulijitoa, lakini sasa unaanza kuona watumishi ndio wabaya, washirika ndio wabaya, ndio nini. Praise the Lord. Na ni mpaka inafika mahali pa kucriticize. Kucriticize kanisa. Ndio unakutana mtu ameanza ndio asikie, unajua sasa anataka kujishawishi hata sistahili kuwa huko. Sasa ni kujishawishi kwamba hata si kuzuri, ona tikwega. That means sasa unaanza sasa ndio ionekane hata huko sipotezi kwa sababu hata si kuzuri. Si kuzuri. Hiyo ni ina develop hivyo mpaka huyo mtu sasa anakuwa nini? Mboga ya nduiki. Praise the Lord. Lakini the thing is, praise the Lord, kabla ya uongee kuhusu the speck kwa jicho la mwingine, angalia the wood in your eye. Kabla hujaanza kuongea kuhusu uchafu ambao uko kwa jicho la mwingine, angalia mti ambao uko ndani ya jicho lako. Praise the Lord. Before you criticize, jiangalie wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Criticize ukiangalia wewe uko vipi, makosa yako ni gani, wewe uko namna gani, kabla huja criticize. Bwana Yesu asifiwe sifa. Kwa hivyo dawa hiyo yote ni kuumwa na nyoka. Hiyo ni kuumwa na nyoka. Na dawa ni nini? Dawa ni msalaba. Dawa ya hayo mambo yote ni msalaba. Praise the Lord. Na hata ukiwa huko nje, ukiangalia msalaba, hautaona aibu. Amen. Hata ukiwa hapa ndani, ukiangalia msalaba, hautaona aibu kutokea hapa mbele. Praise the Lord. Ukiangalia msalaba, hakuna jambo litakuvuta nyuma. Amen. Hakuna jambo litaonekanaje, litakuwaje. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usitoke mahali hapa ili neema iende tu bure. Amen. Jiamulie. Nafasi ndiyo hiyo. Neema ndiyo hiyo. Praise the Lord. Tutazame msalaba. Amen. Yesu anapoingia Yerusalemu. Amen. Yesu anapoingia Yerusalemu, asiingie akatupata hatuko tayari. Wacha tukaweze kumlaki. Si unaona alilakiwa? Alilakiwa na watu very innocent. Praise the Lord. Watu hao hawajui, ama mnafikiri walikuwa wanalaki Mwokozi? Walikuwa Wa dunia. Amen. Mfalme wa dunia. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbe walikuwa wanalaki mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii season tusiwache iende bure. Hii nafasi yetu. Tupatiane mizigo yote yote mizito kwake Mwokozi, naye atatubebea. Amen. Kuna mzigo ambao umebeba ambao umekushinda. Ni kazi imekulemea. The burden carrier ni Mwokozi. Shida zozote ambazo tuko nazo hatutaweza kwa uwezo wetu, tupatie mwenyewe, tupatie mwenyewe. Ni shida ya ndoa, patia mwenyewe. Ni shida ya dhambi, patia mwenyewe. Ni shida ya udhaifu fulani katika moyo wako, katika mwili wako, patia mwenyewe. Praise the Lord. Tunaposimama, wacha tujikabidhi kwa Bwana, tupatiane mizigo yetu yote mizito kwa mwenyewe, kwa sababu msalaba ndio ushindi.